Nimemuona Yesu, Yesu, nimemuona Bwana
Nimehama key.
Basi hiyo hiyo hapa hivi.
Yesu.
Imba imba hiyo, imba hiyo. Sasa hiyo unaimba saizi. Nimemuona. Ndio
Ili apate mwongozo wa
Sawa.
ili mradi tu ambayo itakuwa haimkabi, itakuwa comfortable kwake. Hii ya kiume. Ipandisha.
sana zaidi hapa.
Ipige hapo ulipo.
Ya, no, hiyo ni hii hapa. Unaona hii? Hii hapa hii.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana.
Ameshtua kidogo.
Na Roho Mtakatifu anaingilia umo umo.
Kweli.
Nataka comedy kidogo kaingia.
Au sio?
Nafikiri tunaenda hivi hivi.
Moja ya kwanza na ya pili.
Hiyo hiyo.
Sikie sauti ya hivi hivi kama navyo. Yaani
Shalom. Hivyo.
Eh.
Shalom. Shalom. Mimi nipo kuwasikiliza. Shalom. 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 Shalom.
yaani anakanyaga kia.
Mlima Duruti amesema nami kwako, atakuponya leo, atakusaidia wewe. Oh, imba imba, atakuonekania nawe kwa mkono huu Baba. Okay, sawa.
Oh, kwenye mlima ule
Nimemuona Bwana,
oh, akinitendea
niona Bwana,
amenipa mafunuo mapya. Yaani aongee, yaani aongee hata ukiajaze.
sawa. Yaani kile ambacho ninakijua Mungu alisema nami, lakini nasema in short.
Ehe, we ehe.
Amen.
Sawa sawa. Yaani yote.
Asante kwa kuniongoza my teacher.
Amina.
Hallelujah. Rebo shatarabos.
Hey, Baba. Oh, nimemuona. Hey, ananitendea. Oh, nimemuona Bwana, Bwana. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Habadiliki. Ni Mungu mwenye nguvu.
This time wanaenda tendewa watu wanaosikilia. Kwa maana hiyo, wakati ninakuwa ninatumika, Mungu anashuka kama nilivyokuwa naimba katika upako, na Mungu atatembea hivyo hivyo. Kwa hiyo unaposema kwamba atakutendea, ina maana unatoa message kwa yule ya kumencourage.